Wananchi wote wa DCP, hamjambo? Harambee! Kajiado ni one term. Bas, mimi natoka Kipipiri, niko hapa kuambia we are doing press up, we are doing warm ups kuleta mbunge mpya kutoka Ol Kalou kupitia chama cha DCP. Mko tayari? Mko tayari? Kwa hiyo msikuwe na wasiwasi. Na as DCP party, we are also ready to bring the sixth president of the Republic of Kenya. Mna imani na hiyo? Mna imani? Kama chama ya ODM yenye inaongozwa na mzee kama Oburu inasema inaweza leta president, na je sisi? Na je sisi? Thank you very much.
Asante sana, Your Excellency, the Second Deputy President, mama wetu, the Reverend Dorcas, all protocols observed. Watu wa Kajiado, harambee! Haya, my name is Joseph Kamau Munyoro, mimi ni mbunge kutoka eneo la Kigumo kule Murang'a, na sisi leo tumefurahia sana kukuja hapa kucelebrate chairman wetu Parsaina. Mimi nataka kukuhakikishia Parsaina, yale umetaja tumeyasikia and you are a good chairman. Na vile umesema hii chama si ya ukabila, ni kweli, sababu saa ile officials wamesimama hapa, najua hawa watu wote wameona. Yule mtu amekuwa akituita mkabila. Jana kwa mazishi alikuwa anaongea na lugha ya mama, akijaribu kuhisi watu wamsikize, sababu huku kwingine kote kumeumana, watu wake wamekataa kuchukua kura, yeye sasa analia na lugha ya mama na anatuita wa kabila. Tunamhakikishia sababu tulimweka kwa hiyo kiti 2027 aikalie vizuri saa hii, sababu ataiwacha State House. Hiyo ni sisi tutachukua, na nashukuru watu wa Kajiado wote kwa kushikilia chama chetu, na mjue sisi tumesimama imara na hatutarudi nyuma, tunasimama na Rigathi Gachagua. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Your Excellency, the People's Deputy President, our Chairman, Parsaina, Madam Dorcas, viongozi wote na watu wa Kajiado, harambee! Harambee! Your Excellency, there is something very important that you have done. Umefufua historia ya Wamasai na Wakikuyu. Wale ambaye wamezaliwa juzi, ukisikia jina Nyokabi uko Kikuyuni, ujue ni kwa sababu wale wao walitoka hapa. My own grandmother alikuwa na hiyo bead na hiyo kamba, lakini yake ilikuwa chuma. I don't know how ilikuwa chuma because she had come from Masai region. So this is history that is coming back. Your Excellency, I'm a beneficiary of this union of Masai na Kikuyu. In Naivasha, Masais never used to elect me. But now they are all calling me. They are all calling me because of this union that you have brought. Mambo ya Kasongo mimi siongeangi kwa sababu nimeshindwa, naona tu ni vipindi. He just talks. He doesn't mean anything. We all know him. Kwa hivyo tuachane na yeye, tuendelee tuunge serikali. Asanteni.
Asante mam, asante sana. Na nitahakikisha hao Masai wenye wako Naivasha wamekupigia kura. Hata mimi nitakuja kukampeni hapo Naivasha.
Thank you, Senator Seki, mtarajiwa governor wa Kajiado. Our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, Her Excellency Madam Dorcas, Chairman wa DCP, Mr. Parsaina, all protocols observed. Mimi majina yangu ni Gakuya kutoka Nairobi kule Embakasi North. Na Nairobi Nairobi imekubali na imesema DCP is the party. Na yangu ni kusema nimeungana nanyi leo ili tuendelee kuwasha hii moto na kuwauliza kwamba family ya Maa kutoka Kajiado, kutoka Narok, kutoka Samburu, hata Turkana, tuungane pamoja tuweke chama ya DCP nguvu. Unaona mamlaka zote za chama ziko na Wamaa, na kwa hivyo chairman ni mtu muhimu sana katika chama. Kwa hivyo tuunge chairman mkono na tuungane pamoja, tuseme kwa ile shida tunazo leo, shida ile inakuliwa na Mkikuyu, ndio ile shida iko kwa Mumaa, ndio ile shida iko kwa Mjaruo, ndio ile shida iko kwa kila Mkenya mwingine. Na ni wakati huu watu shida ikiwapata wanatafuta mbinu, wanaulizana tutajiondoaje kwa shida hii. Na kwa sababu mnajua shida ni kwa sababu waliokuwa mamlakani walikuja kujitafutia wenyewe kuliko kutafutia Kenya. Na uchumi umeona kwamba statistics za meza zinasema uchumi unaendelea kudhoofika. Ni kwamba tusipotenda, turuhusu hawa watu tuwape nafasi nyingine, Kenya itakuwa ya kuokotwa sakafuni. Na kwa hivyo ni wajibu wa Wakenya wote mahali walipo waungane pamoja, washikane, watoe Kenya kwenye shida iliyoko katika Kenya siku ya leo, ili Kenya ikae kama iko uhuru wa uchumi na Kenya ikae kama iko uhuru wa uongozi. Asanteni sana.
Thank you. Thank you very much, Mheshimiwa Bazenga. Asante kwa speech hiyo mzuri sana. Your Excellencies, wacha niite tu senators wenzangu ambayo wako hapa. Tafadhali kwa haraka mseme moja moja mbili, kisha tuweze kuita Mheshimiwa Ngogoyo, alafu tuende mbele tukienda kumalizia.
Observed. Viongozi wote na wananchi wa Kajiado, hamjamboni? Misisi Yesu. Mimi naitwa Juu Nyutu, ni seneta katika jimbo la Murang'a, kule ambako mlisikia kwamba Ruto alikuja akafunika jiwe la msingi la kwa sellotape la Ndindi Nyoro, ati aonekane ndiye amefanya kazi pale, rais ambaye hana aibu. Na kwa hivyo sisi tumekuja kumpongeza Parseina kwa uongozi wako na kiongozi wetu kwa kupatia hiyo nafasi. Na nataka niwaambie wale wanaosema kwamba DCP ni chama cha ukabila, waseme kama Parseina ametoka Murang'a wapi? Watuambie kama Hezron Obaga ametoka Nyeri wapi? Watuambie kama huyo Ole Kamwaro ametoka Kirinyaga wapi? Watuambie deputy party leader yule Senator Malala, watuambie ametoka Nyandarua wapi? Watu waache madharau bwana. DCP is a national party. Mpaka tunawaria anaitwa Mohamed Ole Ogle, na wote ni viongozi, ni watu kutoka kote nchini Kenya. Kwa hivyo hiki ni chama cha nchi nzima. Mimi sina mengi ila kusema kwamba sisi kuendelea tunataka rais ambaye hatapingana na numbers. Tumeambiwa na Economic Survey kwamba Kenya's economy is growing at a slower pace than last year. Yeye anapinga. Anasema tumepata mahindi gunia milioni 67, lakini Kenya National Bureau of Statistics wanasema it's only 45 million bags. Lakini waziri wake anasema ati yule alikuwa amesema gunia ya kilo 90, hakusema ya kilo 50. Tunaaibika kama Wakenya kuona rais mwenye uongo namna hii. Huyu jamaa Seki tulikuwa naye Education Committee na anapenda Kajiado tena sana sana. Na huyu jamaa akikuwa gavana, mimi nawaambia namjua. Saa hii tuko naye Labor Committee na ni mchapakazi. Huyu jamaa akipata kiti cha Kajiado, najua Kajiado mtafurahia.
Kwa hivyo sina mengi. Kanchory amesema nataka kuja awe ni seneta kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na sisi tukichaguliwa utakuja tufachape kazi chini ya DCP. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Muongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki.
Mpigieni makofi huyo seneta wa Murang'a huyo. Harambee! Mimi nimesimama hapa, mimi ni seneta wa Kiambu. Naitwa Karungo wa Thang'wa. Yule kijana yule. Tukisema lazima tunafikisha. Si mambo ndio hayo? Nimefurahi sana Your Excellency kufika hapa Kajiado. Sababu hii Kajiado si mara ya kwanza tukiongozwa na Senator Seki. Wakati nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya housing, tulikuwa hapa Kisaju, tukakuwa kwingine tukitetea watu wapewe haki yao ya ardhi, na tunaendelea kuwatetea. Mimi hapa Your Excellency, vile nimeona watu wa Maa wakiongea, haswa wa mama, hapa ndio nimejua kumbe hawa watu ni marafiki wako zaidi hata labda vile marafiki huko nao mlima. Sisi unajua tukiongea tunakuita Your Excellency, His Excellency. Mi nimeona mama amekuja, sijasikia vile amesema, nimesikia tu akisema Gachagua. Nikikaa kidogo Gachagua. Sijui amesema nini, lakini nakubaliana na yeye. Si tumekubaliana na yeye? Unajua leo tumesikia huyu mtu anaitwa Kasongo amekaa chini ati sababu leo ni ile siku ambayo hata sijasikia mtu yeyote hapa akiwaambia Happy Labor Day, sababu hakuna kitu ya kufurahia. Kuna kitu ya kufurahia? Hii hata hatusemi ni Labor Day, lakini ile kitu imenifurahisha sana, Kasongo amebakisha one Labor Day akwende nyumbani. Ikifika hiyo Labor Day ingine ako wapi? Anaenda nyumbani. Na ndio tuna declare, na tuna declare hapa tukiwa Masailand, going forward, zile holidays za nchi zimebaki, tumebadilisha jina, zitakuwa zikiitwa Happy One Term Day. Simama ndio hayo. Si leo ni Happy One Term Day because we have labored enough. Ile madaraka inakuja, tutasema ni Happy One Term Day ndio tupate madaraka. Ile inakuja Mashujaa Day, tutasema ni Happy One Term Day ndio tupate ushujaa. Ndio huyu jamaa kwende nyumbani, aende asiende? Aende asiende? Na unajua mimi sababu nilikuwa mwandishi wa habari, nimesikia jamaa amemaliza kule Vihiga, amemaliza haraka mikutano yake, akasikia Riggy G ako kwa Wamasai. Sasa amesema awekewe YouTube ati aone Riggy G akiwa Wamasai ati atasema nini. Na sababu anaona YouTube na anaona kamera yake ndio hii. Mimi nataka tu point hii kamera, tuongee na hii Kasongo. Tutapoint yeye hivi. Nataka uangalie kamera uambie wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe tunakupeleka nyumbani hivi karibuni. Tunakupeleka nyumbani. Umenyanyasa sisi. Na sisi tunakuuliza tukisimama hapa kwa Masai, wewe ukishindwa, wewe kama haupendi mtu unamtoa kwa ofisi. Wewe ukichoshwa na mtu unamtoa kwa ofisi. Ulimtoa Gachagua, ukamtoa Seneta Orwoba, ukatoa Muturi. Sisi tumetoka na wewe, hata sisi kubali tukutoe, kubali tukutoe, tukupeleke nyumbani. Simama ndio hayo. Wamasai mmenena. Na unajua Masai akisema amesema. Simama ndio hayo. Kwa hivyo mimi sitapitisha hapo. Sisi tungetaka kuambia mwenyekiti wetu Parsaina, sisi tunakuheshimu na asanti sana kwa kutuleta nyumbani. Na huyu muungwana mumshikilie. Wakati walisema ati tutoe Rigathi Gachagua kwa kiti, huyu alisimama akasema hapana, hawezi peleka yeye nyumbani. Na ndio maana tuko hapa. Kama yeye anashikilia watu ya mlima, si hata sisi watu wa mlima tushikilie yeye? Kwa hivyo wale watu wa mlima wako huku Kajiado na kila mahali, sisi tunasema vile alishikilia Gachagua, pia tushikilie Ole Seki. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Asante. Sasa Your Excellency, tuko na kijana. Kijana chupafu. Kijana wa mbona hero una haraka kukuja? Anyway, kuja kuja. Huyu ndugu yangu Ngoyo. Kuja tu. Is my brother. Na huyu ndugu amenishikilia sana. Saa ile ninapata shida kidogo, ninapata kidogo hofu, ananishika mkono. Kwa wale watu wote ambaye tumechaguliwa 2022 na wao, yeye amesimama na mimi. Nataka kuambia my brother, asante, Mungu akubariki na tupambane, maana ukombozi wa Kajiado lazima tulete pamoja. Mungu akubariki sana, karibu sana.
Asante, Senator. Your Excellency, yes, the Second Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na Mama Dorcas, Reverend, viongozi ambao tumekuja na wao na viongozi ambao wamefika, wakaaji wa Korompoi, Kajiado East na Kajiado County, kutoka sehemu zote. Si tusalimiane, Mrs. Solitorian. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya masaa mimi nitakuwa mchache wa maneno, na ya kwanza nianzie na kusema kuna watu wengi walikuja, marafiki wa His Excellency ambao ni former MPs kutoka sehemu tofauti ya nchi, wamehudumu kama wabunge aidha mhula ambao umeisha. Nitaomba wasimame tu mahali wako. Nimeona Mheshimiwa Mwathi kutoka Limuru, Mheshimiwa Kabinga Wadhayo ametoka pale Mwea, na Mheshimiwa Gakuya kutoka Kasarani. Hao ni baadhi tu ya viongozi ambao wamefika. Mimi nitakuwa mchache wa maneno. Ya kwanza, Parseina, pongezi na tuko na imani na wewe. Your Excellency, kukubali huyu kijana akuwe chairman wa chama yetu, kama watu wa Kajiado tunasema asanti sana. Parseina ni mtu ya rika yangu, ndio uliona mimi nilipoingia kwa boma naingia mpaka bedroom, sababu tuko rika moja, Your Excellency. Hakuna kesi mimi naweza ulizwa na mtu yoyote nikiwa kwa hii boma. Ya pili, huyu Parseina dada yake huyu anaitwa Immaculate, walisoma na bibi yangu darasa moja pale Moi Girls Isinya, lakini zaidi she was one of the staff in the county assembly, mimi nikiwa MCA. Na mahali tulikuwa tunaelewana ni kwamba tumeokoka sisi wawili, so tunajuana vizuri na njia ambayo ni ya ndani. Ya tatu, hii constituency Kajiado East vile iko, wakati marehemu Professor George Saitoti na Sakuda walikuwa wabunge wetu, hapa na kule kwetu ilikuwa kitu moja. Mimi nimekuja campaign Korompoi mara mingi, pande ya Olturoto, Lentai akiwa MCA, akiwa councillor, na huyu Lowassa 207 akichaguliwa, tulikuwa pamoja kwa mambo ya campaign na hata wakati tuliweka Sakuda. Kwa hivyo mimi sio mgeni, nimekuja harambee nyingi area hii, hata Korio ambaye ni jirani ni rafiki yangu. Na niseme Lowassa pongezi, shikilia hapo kabisa. Mimi nasemanga tofauti ya Lowassa na Maimai ni kwamba Lowassa ni mchana, Maimai ni usiku. Na hata kimaendeleo utaona tu tabia, nani anajua maendeleo, nani ajui maendeleo. So Lowassa kazana, mimi niko na imani kwamba Kajiado East itakaa sawa sawa. Niseme pia kupitia huyu senator wetu Seki, tulikubaliana kwamba huyu chairman ndiye atatuongoza, na Seki, you made the right choice. Huyu niko na imani siku za usoni we will be proud of him. We came for his graduation wakati tu amepewa kiti, na sasa ni baraka kubwa kwetu kama watu wa Kajiado. Your Excellency, mimi nataka niseme wakati ulikuwa naibu wa rais ulikuja hapa, kuna maombi ulikuja na kuna mambo tulikuwa tumeongea na wewe. Ya kwanza, tulikuweka mkataba na William Ruto kama Kajiado. We had a charter we signed with President William Ruto and we agreed kwa sababu ya kiangazi ile ambayo ilikuwa, we shall restock the livestock that was lost, both sheep and cattle pamoja na ng'ombe.
Tukakubaliana pia mambo ya insurance ambaye mpaka sasa hivi haijafanyika. Kwa ahadi zile ambazo rais alitupatia, mambo ya kurestock na insurance up to date is still a lie na ni uongo mpaka sasa hivi. Ya pili, mambo ya barabara ya kutoka Ongata Rongai, Tuala kuja mpaka Kitengela, barabara ambayo inaweza chukua dakika 20 kufika Ongata Rongai, mpaka saa hii ni hadithi na hekaya ya Abunwasi. Mimi naomba nifikishe hapo kwa sababu tunataka tuende kwa mtandao direct. Nichukue nafasi hii nirudishie seneta wetu. Asante sana.
Asanteni sana. Your Excellency, naona tumebakisha Mheshimiwa Malala